Time vumilanga nkane. Vumilanga nkane mwanangu Suzana, vumilanga nkane.
Vumilanga nkane.
Avumilanga nkane dume la kosi kane.
Vumilanga nkane.
Vumilanga oh, vumilanga nkane.
Vumilanga nkane.
Vumilanga nkane mwanangu Suzana, vumilanga nkane.
Vumilanga nkane.
Vumilanga nkane mwanangu dume la kosi milanga nkane.
Vumilanga nkane.
Alau mamo na Samu kama wanakaji watu njanu kabasu. Mamo magata mbolwangalu na Samu mazamu yatu. Yau kama wanakaju talayu talayu talayu. Mizimu ya dume la kosi ifoza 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 dume la kosi. Naomba kutoka katika mizimu hii ya joka la majoka, chatu la machatu, mje. Nataka niwatoe mizimuni, niwamiliki mimi binafsi. Kuanzia sasa nataka uwe chini yangu mimi, Mageto Tumbalingala, niweze kukumiliki, unilinde mimi na familia yangu, walinde mabinti zangu kwa lolote na popote utakapokutuma dume la kosi, uende na ufanye kazi nitakayokuagiza, tena kwa wakati na kwa haraka zaidi. Njoo, njoo dume la kosi, toka mizimuni, njoo nikumiliki mimi binafsi, ufanye shughuli zangu. Njoo, njoo, msiogope. Hili ndio dume la kosi, na kuanzia sasa tutakuwa tunalimiliki na kuishi nalo. Kwa hivyo kuweni makini, msimuogope. Dume la kosi, ifoza, ifoza, nimewaita hapa uje niweze kukumiliki katika mikono yangu na kutoa kule kwenye mizimu na kuleta kwangu, ni kumiliki mimi binafsi, nilinde familia yangu.
Mmeona wanangu eh? Dume la kosi siku zote huwaga halina mchezo. Wabaya wenu nimewakomesha. Cha moto wamekiona.
Nimefurahi sana baba. Yaani mwanzo nilikuwa sikuelewi kabisa, lakini sasa hivi nakuelewa sana. Yaani umejua kuwapa funzo.
Funzo ulilowapa tunajua na sisi ni washindi. Na laiti kama ningekujua kuwa inawezekana, nisingekuwa na wasiwasi. Ila kwa hili nimekuamini baba yangu.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kila jambo linawezekana. Na bado mtaona mengi hapa kijijini.
Kwa uoga, uoga, tunatamani kumwambia.
Anye mizimu ya kuchilima, kumwezi, kusumuka, mumlangaje mwanangu kokose kula kono ya kujenda. Mwanangu, hizi ni mila zetu toka zamani, na hiki ninachokufanyia mwanangu ni ulinzi wako.
Vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane.
Hehehe. Ulikuwa wapi? Wakati leo nilikwambia kwamba leo asubuhi kutakuwa na tambiko, lakini unanijia saa hizi.
Hivi mama mdogo, wewe ni mgumu kuelewa eh? Si nilikwambia mambo matambiko siyataki. Ha? Maana unachokifanya wewe ni uzamani. Kijiji kimeshakuwa na kimeshachangamka. Jamani, hebu na wewe ukue. Ha?
Ni uzamani? Wakati ndio uliokukuza mpaka umefika hapo.
Mama mdogo, hebu tengua kauli. Mimi sijakuzwa na kizamani, nimekuzwa na Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa? Na sitaki mambo yako haya. Sijui mila, sijui ni kitu gani. Kwa sababu inaambatana na uchawi. Mi waga sifagilii uchawi, maana unachokifanya kino tofauti na uchawi peke yake.
Uchawi ni mbaya wala hauna faida.
He, uchawi! Wakati hiki ndicho kitu kilichokukuza. Hebu punguza ukali wa maneno basi.
Achana naye.
Alafu wewe tulia kama moja urisishe uchawi. Risisha uchawi hapo ulipo. Paka majani ya uchawi. Acha na mimi nikupake majani yako. Risishwa vizuri.
Ongeza na mengine.
Achana naye. Huyu yatakuja kumkuta, atakuja kupiga magoti hapa.
Uchawi una mambo mengi kijijini kwetu. Uchawi unatesa watu.
Vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga.
Ah, tulia, usiwe na kipapayungu. Nielekeze huku unakotoka kuna tatizo gani?
Chatu. Wakati nimelala nyumbani, ghafla kanitambaa chatu mkubwa sana katika mwili wangu.
Chatu. Chatu huyu anatokea wapi?
Mimi mwenyewe sifahamu, maana ni ghafla tu nimemuona katika mwili wangu.
Sawa, nifuate huku.
Naenda wapi sasa?
Nifuate huku.
Kila jambo baya baya si linatufika. Tuna shida gani? Ulugu pirika. Labda tumemkosea, tumemkosea wanga, umemkolea, umemkolea. Tunaishi kwa uoga, uoga.
Dada, hivi unafahamu kwamba hukupaswa kuongea maneno yale mbele ya mama? Amejisikia vibaya. Japo hutaki hizi mila, upunguze ukali wa maneno.
Najua kama nilikosea. Na najua mama mdogo alijisikia vibaya. Lakini Ifike muda mama aache hizi mambo za mila, aziache kabisa, maana kijiji kinamzungumzia kwa ubaya, eti yeye ni mchawi. Unahisi mnajisikiaje huko barabarani eh?
Hivi dada, hawa wanakijiji wapo hujawafahamu tu, bado hujawazoea. Hata kipindi kile marehemu baba wamemzushia sana, mchawi mchawi. Bado hujawazoea tu, domo jumba la maneno.
Jamila mdogo wangu, maneno yanaumba. Kwenye maneno sita, manne ni ya ukweli. Wakati mwingine ukiwa unaniona niko peke yangu, usiwe nakuja kunioji maswali, niache kama nilivyo. Huo muda umewaribu hapo, ni muda tosha ambao ungeutumia pale kwenye kuzoa uchafu wenu wa kichawi.
Kijijini visa majanga, wachawi fitina na wanga.
Vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane.
Karibuni.
Kisofa, una sifa mbaya sana hapa kijijini, na kwa maelezo ulionipa, huo ni umalaya Kisofa. Unaniambia unampenda dada yangu, na Kunde naye unamwachia nani?
Mambo sasa. Kwanza nikukate kauli. Mwanaume sio malaya. Wewe umesikia mwanaume anaitwa malaya? Mwanamke ndo anaitwa malaya. Kutokana mwanamke kubadilisha badilisha wanaume ndio anajikuta anaitwa malaya. Mwanaume hawezi kuitwa malaya, mwanaume anaitwa lijali. Mimi lijali. Sawa? Na nikupe habari za Kunde. Kunde ni kama kunde kweli. Sasa naona yule kunde mzito na mwili wake yule, Yani ana maajabu, ana mpya. Kunde ukimweka hivi ana hepa, ukimweka hivi ana hepa, ukimpiga kilomita ndefu ndo anakuwa hapumui, anafoka, nani najikuta sipati la. Tuachane naye habari za Kunde, hapa habari za dada yako. Sawa?
Huyo nyoka ni mkubwa, mnene, mrefu na rangi yake yenye mabaka mabaka.
Binti, kwa mujibu wa maelezo yako inaonyesha wazi kabisa kwamba huyo nyoka hatoki pori la mbali, ni la hapa hapa katika kijiji chetu.
Kweli kabisa mzee Kitumbi, huyu nyoka ni hatari na sio wa kawaida. Kwa hiyo nini kifanyike? Manake hii ni hatari kwa wote.
Wallahi dada yako ananichanganya. Wallahi dada yako ananitonosa kidonda changu. Wallahi mimi msaka nyoka najikuta najilambalamba, najikuta natoatoa viulimi, nikimuona mate anadondoka kama nimeona embe changa, kama nina ujauzito. Kwa hiyo najikuta mimi na yani sina amani juu ya dada yako. Kwa hiyo mimi dada yako nampenda the way jinsi alivyo. Ana mwili wa mahaba, ana mwili wa kihindi, yani unambeba unamchukua unavyotaka. Nipelekee hizi salamu, nenda kamwambie dada yako, nenda kaongee naye, sijui umenielewa?
Yaani wewe una lolote. Haya unasema Kunde kibonge. Na mimi unanionaje?
Namna ya kufanya inatakiwa ifanyike kazi kubwa sana ili kusudi uweze kurekebisha hili jambo. Binti, tafadhali, mimi natoka mara moja, naomba unisubiri hapa, usitoke hapa. Kama atakuja mgeni wangu yeyote, mwambie mimi nimetoka mara moja.
Sawa.
Chatu unatisha tu, chatu chatu unafanya watu haweli, chatu chatu watu wanatabika, chatu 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 chatu.
Kisofa, la ya asali kugema mwenyewe, sio kuhusiwa. Haya, nipe maneno ulikuwa unataka kumwambia dada yangu. Naweza kukupa nafasi moyoni mwangu.
Dakika za jioni umetoa boko. Wewe umesikia asali nzuri ya kugema mwenyewe? Ah, mimi naogopa manundu. Unajua, unamjua nyuki vizuri? Nyuki ni jeshi. Hapo ndo kuliletea mchezo. Mimi napenda tu ninunue. Ah, na napenda nikinunua najisikia amani. Kwa hiyo mimi napenda nikwambie kitu kimoja. Labda nikwambie tu nikuelezee na kijimbo. Hii inaitwa hivi. Wewe njiwa, wewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule nayempenda. Yaani mimi naomba nifikishie salamu kwa dada yako, kamwambie nimelila. Moyo wangu wanteleza, siwezi kujishikilia mtoto wa kiume nikimuona tu mimi bwa. Hoi, tabani.
Lo, sifikishi ujumbe kokote.
We kinyusi, umepigaje hapo? Afu mtoto anadharau huyu. Sawa. Sikajirasisha mwenyewe. Ah, na mimi nagema. Mimi mgemaji mzuri tu. Najua humu humu. Haya, nimekupata.